Ni shetani anaongoza imani ya Kikristo, lakini hataweza, maana katika ndani ya imani hiyo ya Kristo kuna wakweli ambao watafundisha kweli ya Mungu na watasimama mpaka siku ya Kiyama. Wangetii basi wangeliishi salama na Mungu angezidi kuwa nao, angetembea nao, hawangejiona wako uchi, wala hakuna mtu angekuwa anakufa hadi wa leo. Ingekuwa tunaenda visitation kwenda kuona baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Lakini baada ya kuvunja sheria mambo ikabadilika. Nakumbuka Mungu amewaahidi nchi ya Kanaani, na ili wafike kwenye hiyo nchi lazima wawe na sheria. Na sisi nasi wanadamu wa sasa tumeahidiwa kufika mbinguni, na ili tufike mbinguni lazima kuwe na kanuni ambazo lazima tuzifate na maagizo, ili tuweze kufika katika hiyo nchi ambayo Mungu ameweza kutuahidi. Wachungaji wanaowadanganya ya kwamba sheria ziliishia msalabani, hiyo ni uongo. Kazi ya msalaba ni kazi nyingine na kazi ya sheria ni kazi nyingine, ni tofauti, ni vitu viwili tofauti. Hiyo ndio kitu ambayo inafaa muweze kuelewa washirika, msidanganywe. Wakati Mungu ameweka hukumu na maagizo ndani ya Biblia, jinsi itakavyo kule na jinsi utakavyo enende, jinsi utakavyo vae, jinsi itakavyo ukae na familia yako na jamii yote kwa ujumla. Lakini siku hizi wanadamu wamevunja, wamerudi saidi ya shetani. Ni mara nyingine tena Mungu ameweza kutujalia uhai tukaweza kufika masaa kama haya na kukaribisha sana kwenye channel ya Warning Voice of Last Days, na pia kuna channel nyingine ambayo ni ya Warning of Last Days, channel mpya ambayo niliweza kuitengeneza baada ya hii nyingine kuwa na issues fulani za YouTube. Kwa hivyo nawakaribisha muweze kuingia kwa hii mpya, maana ndio nita upload hizi video. Karibuni wapenzi watazamaji na wapenzi wa Mungu, wafuatiliaji wa mahubiri haya. Bwana Yesu asifiwe, na naamini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na sheria za Mungu. Sheria za Mungu, maana kuna baadhi ya watu ambao wanasema ya kwamba sheria ziliishia msalabani, na kuna wale wanaosema sheria kabisa hazijaisha, bado zinaendelea. Lakini leo tutaweza kuangalia, je, maandiko yanasema aje kuhusiana na sheria za Mungu? Maana watu wengi wako na maoni tofauti tofauti na wanaamini tofauti tofauti, lakini leo tutaenda kufanya utafiti ndani ya Biblia ili tuweze kuelewa, je, ziliisha ama bado zinaendelea? Kitu ya kwanza inafaa tuweze kuelewa ya kwamba Mungu ameweka sheria kama kanuni katika wanadamu. Amewekea wanadamu sheria zikuwe kama ni njia ya kuweza kuenenda kwazo. Kwa mfano, kama unaenda sehemu fulani, lazima utapewa ramani, uende hivi, uende hivi, uende hivi. Kisha utakapokuwa kwenye barabara utakuwa unatumia ile ramani ili uweze kufikisha mahali ambapo unakwenda. Kwa hivyo sheria haziko tu kwa katiba ya Mungu, bali pia ziko kwenye katiba ya dunia. Kama kwa mfano nchi hii yetu ya Kenya, kuna sheria, na sheria hiyo ukiivunja hata moja utafungwa na utahukumiwa. Vivyo hivyo katika katiba ya Mungu ama nchi ya Mungu, maana Mungu alituumba sisi tuwe viumbe vyake, lazima tuwekee sheria. Hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa uweze kuelewa. Hatuwezi tukakaa tu bila sheria. Na nataka kuambia wale wote wanaosema ya kwamba sheria ziliisha, basi wewe unaenda kinyume na Biblia na wewe uko upande wa shetani. Maana shetani peke yake ndiye anasema ya kwamba wa Mungu, wale watu wa Mungu lazima wataenenda kwa sheria na kuzitunza. Kwa hivyo kwenye serikali ya Mungu ama mbingu ambayo tunaingia ni mbingu ambayo iko na kanuni zake. Ni lazima tuweze kufuata hizo kanuni ambazo ndio sheria za Mungu. Tuweze kujitengeneza kupitia hizo sheria, tujifundishe ili tutakapofika mbinguni tuwe watu ambao tayari wameshatengenezwa, watu ambao tayari wameshatengenezwa kuistahili kuingia kwenye mji huo. Lakini tusipozifuata sheria hizi, basi mbingu hatutaiona na tutashindwa hata kukaa kule tukienda. Kwa mfano Kenya hii yetu, ukivunja sheria moja, tuseme ya kwamba ulikuwa unaendesha gari na sheria inasema usipitishe speed fulani, kisha wewe upitishe, inamaanisha ya kwamba umekeuka sheria, kwa hivyo ni lazima upeleke kotini. Vivyo hivyo pia kwenye maisha ya mwanadamu, Mungu aliweza kuweka sheria ili ziweze kumuongoza, ili aweze kufaa, aweze kufiti kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na Mungu anapokuwa mbinguni, anapoona mwanadamu amefuata sheria zake, amezitii, Mungu anasema I am proud of you, maana wanajua wewe ni mtiifu kwa Mungu, unatii sheria za Mungu, unatii neno la Mungu. Na hivyo ndio imekuwa mpango wa Mungu. Hiyo ndio imekuwa mpango wa Mungu kuanzia mbinguni hadi duniani. Tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ina mstari wa 13, nifuate mpenzi msikilizaji, tutaanzia Agano la Kale twende mpaka Agano Jipya. Maana maisha au wanadamu wa kwanza wa Old Testament yana maana sana kwetu. Kuna kitu ambacho Mungu aliweza kuwafunulia, na hiyo kitu lazima nasi tuweze kujifundisha kwao ili tuweze kuelewa, je, Mungu anataka nini na anataka tuishi vipi. Kumbuka kitabu cha Kumbukumbu la Torati hichi ni kitabu ambacho Musa aliweza kuandika akitoka katika nchi ya Misri. Na wana wa Israeli walipokuwa Misri hawakuweza kumwabudu Mungu kwa njia inayofaa, maana mfalme yule ambaye alikuwa anawamiliki alikuwa ni mfalme ambaye anaabudu miungu tofauti, miungu ambaye si Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo watu waliendelea kufanya kazi kila siku baada ya siku, hakuna mapumziko. Watu hawakupata nafasi ya kuabudu, watu hawakupata hata nafasi ya kumwomba Mola wao. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wanangu, nenda ukawaokoe. Katika safari ya kuwaokoa, Mungu aliweza kumwambia Musa 10, aandike sheria 10 na maagizo na hukumu zake. Na Mungu akamwambia wana wa Israeli watakapofuata sheria hizi na hukumu zangu, basi mimi nitaweza kuwa pamoja nao, lakini wakikataa, basi nitawaachana nao. Hebu tusome kwanza Kumbukumbu la Torati ina mstari wa kwanza, tusome hadi mstari wa 3. Inasema hivi: na sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende mpate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruvyo. Kwa hivyo huyu ni Musa anaambiwa na Mungu, nenda waambie wana wa Israeli washike sheria zangu, washike hukumu zangu na maagizo yangu, ili waweze kuimiliki nchi ya Kanaani. Na kumbuka hawa ni wana wa Israeli, wametoka katika nchi ya utumwa, nchi ambayo hawakuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu. Sasa Mungu anawaanzishia maisha mapya na kanuni mpya. Mungu anawatengenezea sheria tena, anawakumbusha mnafaa mwende hivi, mwende hivi, anawapea ramani ili waweze kumiliki nchi hiyo. Ina maana wana wa Israeli hawangeenda pasipo kuongozwa na Mungu, na Mungu hangekuwa rafiki yao pasipo kuwapa sheria, wala Mungu hangekuwa baba kwao ama mlinzi kwao kama angewapa sheria zake, kama angewaambia jinsi nafaa waweze kuenenda. Kwa hivyo Mungu aliweza kuwapa hukumu, sheria na maagizo ili waweze kuwa marafiki, waweze kuwa kitu moja, ili waweze kuendelea na safari yao. Nakumbuka Mungu amewaahidi nchi ya Kanaani, na ili wafike kwenye hiyo nchi lazima wawe na sheria. Na sisi nasi wanadamu wa sasa tumeahidiwa kufika mbinguni, na ili tufike mbinguni lazima kuwe na kanuni ambazo lazima tuzifate na maagizo, ili tuweze kufika katika hiyo nchi ambayo Mungu ameweza kutuahidi. Na hii imekuwa ni mpango wa Mungu. Sheria imekuwa ni mpango wa Mungu tangu kuumbwa kwa dunia. Hata Adamu aliweza kuvunja sheria, maana Mungu alipomuumba akamweka katika nchi ya Eden, bustani ya Eden, akamwambia ya kwamba usile tunda hili, maana siku utakapo lila utakufa. Lakini mwovu akakuja akamwambia hautakufa bali utaishi. Adamu akasahau sheria ya Mungu, akakubali sheria ya Shetani, hautakufa. Alipokula akawa amevunja sheria ya Mungu, kanuni ya Mungu. Alipovunja, nini kilifanyika? Ndio maana tunakufa, tukaingia kwenye laana, dunia ikalaniwa. Hebu tusome Warumi 3 mstari wa 23. Inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, mmehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ona, Kwa sababu tu ya watu wawili, Adamu na Hawa, walitenda dhambi pale, ilisababisha pia nasi generation ya mwisho tunaendelea kusafa kwa sababu ya ile dhambi. Maana walikataa kutii sheria ya Mungu. Kama wangetii, basi wangeliishi salama na Mungu angezidi kuwa nao, angetembea nao, hawangejiona wako uchi, wala hakuna mtu angekuwa anakufa hadi wa leo. Ingekuwa tunaenda visitation kwenda kuona baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Lakini baada ya kuvunja sheria, mambo ikabadilika. Ukumbuke ya kwamba sheria Mungu hakuwapa tu wanadamu peke yao ambao ndio Adam na Hawa, pia zilikuwa mbinguni sheria. Na watu wengi wanauliza sheria zilikuwa mbinguni aje? Maana mmesikia kisa cha shetani jinsi alivyokuwa anaishi mbinguni. Aliweza kuvunja sheria ya Mungu, na sheria ziko paka mbinguni. Kwa hivyo aliweza kuzivunja, ndio maana akatupwa duniani. Maana huwezi kuhesabiwa mwenye dhambi wakati haujavunja sheria. Hauwezi ukahukumiwa kama hujavunja sheria. Na tayari tunajua shetani amehukumiwa kupelekwa motoni, moto wa jehanamu. Inamaanisha kuna sheria alizozivunja. Hebu tuangalie Biblia, labda itatuambia ni sheria gani shetani alivunja. Twende katika sheria za Mungu Kutoka 20 aya ya 17. Na kama utakuwa na swali lolote, dondesha hapo chini, nami tutaweza kusaidiana na tutaweza kujua ni lipi la kufanya. 20 aya ya 17 inasema hivi: usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani wako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hivyo sheria hii ambayo ndio sheria ya 10 inasema usitamani, usitamani, usitamani. Lakini shetani kuna kitu aliweza kutamani mbinguni. Ni kitu gani hicho? Fuatana nami. 14:13 kitabu cha Isaya. Biblia iko wazi, wapenzi wasikilizaji. Isaya 14 aya ya 14 aya ya 12. Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo shetani alitamani kufanana na Mungu. Umeona? Anasema nitafanana na yeye aliye juu, na nitaketi mbele ya congregation na nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo alitamani kiti cha Mungu muumbaji. Nakumbuka katika sheria ya 10 inasema usitamani, na tayari tunaona shetani ametamani. Na hiyo kutamani inaitwaje kwa lugha nyingine? Ezekieli 28, tuanzie 14 ndio nzuri. Hapa sasa tunasoma habari za shetani. Maana tayari tumeona ametamani kufanana na Mungu aliye juu. Na kwenye sheria Biblia inasema usitamani. Nataka tufuatane na mimi polepole na utaweza kuelewa ya kwamba sheria zilianzia mbinguni, hazijaanzia hapa duniani. 14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huku katikati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako, na tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mkamilifu katika njia zako, na tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yake. Uovu gani ulionekana ndani ya Lucifer? Ni uovu gani? Tumesoma Isaya 14:13 inasema alitamani. Kwa hivyo kutamani Mungu anaita uovu. Maana hakuna uovu mwingine ambao shetani alifanya isipokuwa kutamani, na Mungu anasema uovu. Kwa hivyo kutamani ni uovu. Alipotamani tayari uovu kawa umefanya nini? Umeingia ndani yake, na hiyo ndio ilifanya aweze kutolewa juu ya mbinguni. Na uovu hauwezi patikana pasipo sheria. Kwa nini? Warumi 7:7. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, hii ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Umeona? Paulo anasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa hivyo shetani alikuwa anajua sheria na akaivunja hiyo amri ya 10 ya kutamani. Tena nasema kwa kuwa singelitambua kutamani kama torati singelisema. Kwa hivyo katika sheria za Mungu shetani alikuwa anajua kutamani ni uovu, ni dhambi, lakini yeye akatamani kuwa kama Mungu. Kwa hivyo shetani akawa amehasi sheria ya Mungu. Hiyo ni pointi ya kwanza inafoweza kuweka kwenye akili. Shetani aliasi sheria ya Mungu. Na katika sheria hizo tumeona katika sheria ambazo Musa aliweza kuandika inapatikana katika sheria ya 10, usitamani. Yeye alitamani kuwa kama Mungu, mambo yakamharibikia hadi wa leo. Adamu kwa kuvunja sheria, Mungu alimwambia usile, akakula, akawa amevunja, dunia inahangaika hadi wa leo. Je, nasi tuendelee kuvunja ama tufanye aje? Kuna watu wanaosema Yesu alipogongolewa msalabani sheria ziliisha. Na vile vile tumeweza kuona ya kwamba shetani aliweza kufanya uovu, yaani uovu ulionekana ndani yake, na ulipoonekana ndani yake uovu huo ukaitwa dhambi, na dhambi haiwezi kupatikana pasipokuwa na sheria ama pasipo kuvunja sheria. Ndio maana shetani hapendezwi na watu wanaoshika sheria za Mungu, maana yeye ndio mwanzilishi wa kuvunja sheria za Mungu. Ndio maana pale Adamu na Hawa aliweza kuwashawishi ili waweze kurudi saidi yake. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome kitabu cha Desire of Ages, Desire of Ages 555, 582. Sema shetani anatafuta kutawala ulimwengu kwa kuweka sheria ya mwanadamu mahali pa sheria ya Mungu. Kazi hii imetabiriwa katika unabii kuhusu nguvu za uasi mkuu ambazo zimewakilishwa na shetani. Imesema kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, watatiwa mikononi mwake. Hakika watu hawa wataweka sheria zao ili kuziepuka sheria za Mungu. Watatafuta namna ya kuzishurutisha dhamiri za wengine, na katika ushupavu wao na kuzisimamisha sheria hizo watawakandamiza wanadamu wenzao. Hii ni Desire of Ages, page 582. Ndio nikakwambia mvunja sheria ni shetani. Kwa hivyo shetani ako na mpango wa kuweka sheria zake. Kando ya kwamba Mungu ako na sheria zake ambazo ndio 10, 10 commandments ambazo aliweza kumpa Musa, shetani naye tabia yake ya kutaka kufanana na Mungu, naye atabuni sheria zake ili aweze kubishana na Mungu, lakini hatawahi fanana na Mungu. Kwa hivyo wewe mwanadamu jiulize, je, unafuata sheria za nani? Unashika sheria za Mungu ama sheria za shetani kupitia wachungaji, kupitia vitabu vilivyoandikwa na wanatheolojia? Jichunguze sana na uchunge imani yako. Kwa hivyo sheria ya Mungu itazidi kuwepo maadamu shetani yupo duniani, bado sheria ya Mungu itazidi kuwa, maana yeye ndiye alivunja na bado anazidi kuwavuta wengi kuja saidi yake kumsaidia kuvunja sheria za Mungu. Kwa hivyo sheria bado zinadumu, na hiyo ndio kitu ambayo inafaa tuweze kuzingatia. Na tayari tumesoma Desire of Ages inasema ya kwamba sheria kuna mpango wa kuweka sheria ya mwanadamu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Inamaanisha ya kwamba yeye ako na mpango wa kuweka maneno tofauti na ya Mungu, ndio atanena kinyume chake aliye juu, naye atabadilisha sheria, na wale ambao watatii sheria zake ataweza kuwakandamiza na kuwafunga baadhi yao. Hiyo ndio kipindi inayojulikana kama kipindi cha Sunday Law ama New World Order. Katika kipindi hicho Wakristo watapitia mateso, Wakristo wataweza kuomboleza, na wale waaminifu ndio watakaosimama. Ni vizuri ujiandae mapema, ni vizuri uweze kuwa soba na kuelewa ni nini unachoamini, ili uelewe ni nini utakachofanya kesho wakati sheria hizo zitakapokuwa zinatangazwa.
Maana ni sheria za mwanadamu. Hata Yesu alijua na akawaonya, akasema aje? Marko 7:6, tusome hadi 10. Kitabu cha Marko 6, Marko 6, 7:6, tusome hadi 10. Nasema hivi: nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nyinyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuishika mapokeo yenu. Umeona? Hata Yesu alipokuwa duniani bado kuona wanadamu walioshika amri za viongozi, amri zao ambazo wameweza kujibunia wenyewe, wakakataa kushika amri ya Mungu. Hii amri ya Mungu ambayo Yesu anazungumzia ni gani ambayo wanadamu wamevunja? Na hadi wa leo wanasema hiyo amri iliisha. Ni amri gani hiyo? Tuangalie amri za Mungu sasa. Twende katika kitabu cha Kutoka 20 aya 3. Mpenzi msikilizaji, usiwahi sema ya kwamba sheria za Mungu ziliisha, wakati Yesu anasema kuna amri ambayo wanadamu wameiacha. Unapoanzia 20, hatutasoma hiyo kwa ajili ya wakati, lakini sisi tutasoma 20 aya 8. Tuangalie hii amri ambayo wanadamu wa sasa wameweza kuiacha. Inasema mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo siku ya saba akaibariki na akaitakasa. Kwa hivyo siku ya Sabato imeweza kutakaswa, na wanadamu wengi wanaikataa sana sheria hii. Ukifika kwa hiyo amri ya 4 wanasema Sabato ilikuwa ni ya wana wa Israeli, wengine wanasema iligongelewa msalabani. Mpenzi msikilizaji, hapo utakuwa unajichanganya, maana katika sheria za Mungu haziwezi zikaisha. Zitaisha aje wakati hatujaufikia katika ufalme wa mbinguni? Maana sheria hizo ziliwekwa ili tuweze kuenenda kuwa. Mpenzi wa Mungu, usijidanganye ya kwamba sheria zimeisha, maana Yesu na manabii wote walitii sheria. Tunaposoma Luka 4:16 tunaona siku ya Sabato alienda katika sinagogi aweze kuabudu. Tena Biblia inasema kama ilivyo desturi yake. Vile vile mitume nao waliweza kwenda kuitakasa siku ya Sabato. Tunaposoma Matendo ya Mitume 13:43 ama 46. Katika Ufunuo kitabu cha mwisho 14:12, Yohana anaonyeshwa watakatifu ni wale wazishikao sheria za Mungu na imani ya Yesu. Je, Mkristo mwenzangu, sheria taisha aje wakati Biblia inasema watakatifu ni wale wazishikao sheria za Mungu? Je, itagongolewa aje msalabani ishie hapo? Kitu ya kwanza inafaa tuelewe, kazi ya msalaba ni tofauti na ya sheria za Mungu. Kazi ya msalaba ni nyingine na sheria ni nyingine. Inafaa tuweze kuelewa, tuweze kuzungumzia hiyo siku nyingine. Kazi ya msalaba ni gani na kazi ya sheria ni gani? Hiyo na kudondokezea tu kidogo. Kwa hivyo sheria za Mungu haziwezi zikaisha, lakini wanadamu wamevunja sheria za Mungu na wametumiwa na shetani mpaka wanakula kama wanavyotaka, wakati Mungu ameweka hukumu na maagizo ndani ya Biblia jinsi itakavyo kule na jinsi utakavyoenende, jinsi utakavyovae, jinsi itakavyo ukae na familia yako na jamii yote kwa ujumla. Lakini siku hizi wanadamu wamevunja, wamerudi saidi ya shetani. Chunga sana mpenzi msikilizaji, bado uko na nafasi. Siku ambayo Mungu atarudi ama Yesu atakaporudi, basi ujiulize utakuwa kwenye kundi gani. Ni vizuri uweze kufanya maamuzi sasa hivi ili uweze kujua niko saidi gani na Mungu anataka nifanye nini. Sheria ziweze zikaisha. Wachungaji wanaowadanganya ya kwamba sheria ziliishia msalabani, hiyo ni uongo. Kazi ya msalaba ni kazi nyingine na kazi ya sheria ni kazi nyingine, ni tofauti, ni vitu viwili tofauti. Hiyo ndio kitu ambayo inafaa muweze kuelewa washirika, msidanganywe.
Wengine wanasema ni za wana wa Israeli. Sawa, hebu tuulize Yesu, wewe hiyo sheria unasema ni ya wana wa Israeli ilishia huko ama haikuishia huko? Hebu tusome Marko 2 mstari wa 27 inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hivyo Sabato ilifanyika kwa ajili ya wewe na mimi. Inamaanisha ya kwamba lazima tuitunze na lazima tuitii, na Sabato hiyo inapatikana katika sheria 10 za Mungu. Na katika sheria hizo 10 wanadamu wameweza kushika sheria ya pili, wameacha sheria ya kwanza. Sheria ya kwanza inaanzia 1 hadi 5 na sheria ya pili inaanzia 6 hadi 10. Sasa hivi hata kwenye nchi zetu tunatumia sheria ya 6 mpaka 10, wameacha sheria ya kwanza hadi ya 5. Kwa mfano, sheria ya kwanza inasema ya Mungu inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Lakini saa hii katika nchi yetu wameweka freedom of worship. Unaweza ukaabudu mawe, unaweza ukaabudu sanamu, unaweza ukaabudu ng'ombe. Ndio maana kuna paka Buddhism wanaabudu sanamu, kuna Wahindi wanaabudu ng'ombe. Wameweka freedom of worship. Hiyo ni mbinu ya shetani, wakati Mungu anasema msiabudu mwingine ila mimi. Tena sheria ya pili inasema, hebu acha tuisome. Najua watu wanaweza sema ya kwamba labda tunatumia akili. Mungu akanena na maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Umeona? Sheria ya kwanza Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Lakini sasa hivi wanadamu wako na baadhi ya miungu yao. Wako na sanamu, wako na juju, wako na ng'ombe, wamezifanya kuwa Mungu wao, mpaka masanamu makubwa makubwa. Wewe enda tu Katoliki utaona sanamu wameweka Maria, wanaipiga magoti, wanapigia magoti sanamu wakifanya nini? Kama si sehemu ya ibada, wakati Mungu amekataza usiwe na Mungu mwingine. Tena katika sheria ya pili Mungu anasema usijifanyie sanamu. Nyinyi wa Katoliki mbona mmechonga sanamu na mkaiweka kule kwa makanisa? Ukienda Vatican masanamu yamejaa kwa ukuta round. Ya yote yanatoka wapi? Hauoni kana kwamba ni shetani anaongoza imani ya Kikristo? Lakini hataweza, maana katika ndani ya imani hiyo ya Kristo kuna wakweli ambao watafundisha kweli ya Mungu na watasimama mpaka siku ya Kiyama. Sheria nyingine ya tatu inasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Saa hii inasema, unaona hadi Waislamu wanasema walai walai walai, haki ya Mungu, wanatajataja bure jina la Mungu na huwezi fungwa, maana hizo ni sheria ya kwanza inayohusiana na Mungu. Wanadamu wameiacha hiyo. Ukiabudu sanamu hakuna serikali itakuuliza. Ukitaja jina la Mungu bure hakuna serikali itakuuliza. Na ukivunja Sabato hakuna serikali itakuuliza, ama hakuna polisi atakuja kwako akwambia mbona hujaenda kanisa leo, mbona hujaituza Sabato, mbona unafanya kazi siku ya leo. Hawezi akakuuliza, maana katika sheria ya 4 nasema ikumbuke siku ya Sabato. Lakini sheria ya 5 inasema waheshimu baba na mama yako. Katika sheria hiyo mtoto anapokosa utamuona kamkunji amechukuliwa kwa police station. Na hapo ndio wanadamu walianza kuchukua sheria za Mungu. Walichukua sheria ya pili sasa, kuanzia 5 hadi 10. Hizi zingine za kwanza ambazo ndio za muhimu kwa Mungu wameziacha, wakachukua hii. Ndio maana ukikosa kumheshimu baba yako, mama yako wala wazazi wako, utahukumiwa na utapelekwa hadi shule, utapigwa viboko. Kwa nini waheshimu wazazi? Lakini hizi zingine hauguzi. Sheria ya 6 inasema usiue. Ikipatikana ya kwamba umeua, hiyo ni murder case, unaenda Kamiti. Serikali imepitisha hivyo, unaenda Kamiti. Sheria ya 7 inasema usizini. Ukipatikana umelala na bibi ya jirani yako ama bibi ambaye sio wako, utakuwa umezini na utashtakiwa kwa kulala na bibi ya mtu. Hizo ni sheria za Mungu ambazo dunia inafanya, inazifuata, ambazo inafuata, lakini wameacha sheria ya kwanza wakafata ya pili.
Sheria ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Ndio unaona kuna mawakili wamejaa na mainvestigator wanachunguza wajue kiini cha ukweli wa mambo, ili wajue ni nani muongo ni nani mkweli. Sheria iko ndani ya Biblia. Mungu atusaidie sana kuelewa. Kwa hivyo sheria haziwezi kuisha. Ile Kenya shetani amefanya, amechukua sheria baadhi ya Mungu, baadhi ya sheria za Mungu akapea wanadamu watumie. Hizo ya kwanza ambazo ndo 1 mpaka 4, akawaambia hiyo msiguze, maana najua wakati mtakapoguza hiyo imekula kwake. Mtakapoguza hiyo mtakuwa marafiki wa Mungu. Ndio maana anaamusha watu wake wa uongo ili kuweza kubuni mafundisho ya uongo na kutetea mafundisho yao ya uongo huku wakikataa sheria ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Watu wanakula kama vile wanataka, wanatembea kama vile wanataka, wanavaa kama vile wanataka, wakati Mungu ameweka sheria zake ndani ya Biblia na jinsi ambavyo inafaa muweze kuenenda kwayo. Kwa hivyo sheria za Mungu haziwezi zikaisha, wala mpango wa kuisha hakuna, maana ziko hadi mbinguni. Na sisi ambao tunashika sheria za Mungu kwa Sabato, haimaanishi ya kwamba sisi ni watakatifu kuliko wale. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Yakobo 2:10, ijapokuwa umeshika sheria zote lakini ukakosea moja, basi utakuwa umevunja yote. Bali tunang'ang'ana kuzishika zote kila siku na kila saa, tujifundishe kuzishika na tuwaite wengi ili tuweze kuzishika sheria hizi za Mungu ili tuweze kumpendeza Mungu. Na tukifanya hivyo, laana itatuondokea na magonjwa mengine. Wanadamu kama wangeshika sheria za Mungu, hatungekuwa na malaana dunia, wala hatungekuwa na magonjwa, njaa ingepatikana. Lakini haya malaana yote na mambo ambayo yanaendelea juu ya dunia kwa sababu wanadamu wamekataa kutii sheria za Mungu. Unasikia mtu amemuua babaye, mbibi ameua watoto wake, maana sheria ziko ndani yake. Alifundishwa kanisani, sheria ziliisha. Sasa anapotoka katika nchi, katika chache, anapokuja katika maisha ya kawaida, anafanya kenye anataka, maana aongozwi na sheria. Unastukia mtoto amelala na mama yake, mambo kama hizo, wakati Biblia inakataza. Wapenzi wachungaji wenzangu na wasii, tuendelee kuwafundisha watu ambao tunawahubiria kila siku makanisani, tuwafundishe sheria za Mungu ili ziweze kutuongoza. Penginepo kilio na mashida yataisha dunia hii. Wacha corona, kuna mengine inakuja mbaya sana. Hiyo ni ghadhabu ya Mungu. Mungu anajidhihirisha kwenyu ya kwamba amechoka na nyinyi. Mungu atusaidie sana. Tunakuja katika sehemu ya pili na Mungu awabariki.